Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema usiruhusu hali unayopitia iamue wewe ni nani. Ni tafakari muhimu sana kwenye maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Hali unayopitia inaweza kubadilika, lakini usikubali ibadilishe wewe ni nani. Kuna hatari kubwa kuliko umaskini, kuliko ugonjwa, kuliko kushindwa au kukataliwa. Hatari hiyo ni kupoteza utambulisho wako. Maisha yanapokuwa magumu, watu wengi huanza kujitambulisha kwa hali wanazopitia badala ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yao. Mtu anapofilisika huanza kusema mimi ni maskini. Anaposhindwa mara moja huamini mimi ni mshindwa. Anapokataliwa huanza kujiona astahili kupendwa. Pole pole, hali ya muda mfupi hugeuka kuwa utambulisho wa kudumu. Lakini Mungu hakuumba maisha yako yajengwe na mazingira. Aliyaumba yajengwe na kusudi lake. Biblia inatuonyesha jambo hili kupitia kitabu cha Esther. Esther alikuwa malkia, lakini kwa muda alisahau kwa nini Mungu alimfikisha katika nafasi aliyokuwepo. Alipoona hatari iliyokuwa mbele ya taifa lake, aliogopa. Hofu ilianza kumfanya aone kiti cha enzi kuwa muhimu kuliko kusudi aliloitiwa. Ndipo Mordekai, mjomba wake, akamkumbusha maneno ambayo yameendelea kuwapa nguvu watu wengi hata leo. Ni kile kitabu cha Esther 4:14. Maneno yake alisema hivi: ni nani ajuaye kwamba ukufikia ufalme kwa wakati kama huu? Mordekai akumkumbusha kwanza nguvu zake, akumkumbusha uzuri wake, akumkumbusha mamlaka yake, alimkumbusha utambulisho wake na kusudi la yeye kuwepo mahali pale. Baada ya Esther kutambua yeye ni nani mbele za Mungu, ndipo akaweza kusema maneno haya: nikifa na nife. Ujasiri wake au kuanza kwenye mazingira, ulianza kwenye utambulisho. Vivyo hivyo kwa Gideon, alijiona mtu dhaifu kutokana na familia aliyozaliwa, lakini Mungu alimwita, "Ee shujaa." Mungu alimwonyesha kwanza yeye ni nani kabla hajamwambia afanye nini. Kwa hiyo utambulisho ndo kitu cha kwanza Mungu anafanya kabla hajakutuma, kabla hajakupa maelekezo yoyote. Kwanza ni wewe utambue wewe ni nani, kwa sababu ukishatambua wewe ni nani, ndipo nguvu na mamlaka inaingia kazini. Yusufu mtumishi wa Mungu, ingawa alikuwa mtumwa na baadaye mfungwa, hakuruhusu mazingira yaondoe utambulisho wake. Aliendelea kuishi kwa uaminifu kwa sababu alijua Mungu alikuwa pamoja naye. Kisaikolojia, mwanadamu huanza kuishi kulingana na jinsi anavyojiona. Ukijiona una thamani, utafanya maamuzi yanayothibitisha fikra hiyo. Ndiyo maana Adui mara nyingi ashambulii kwanza mali zako wala nafasi yako, anashambulia utambulisho wako, akikufanya uamini kwamba wewe ni sawa na tatizo lako, atakuwa amekunyang'anya nguvu ya kusonga mbele. Kwa hiyo adui cha kwanza anapiga wewe usitambue utambulisho wako, kwa sababu ndani ya utambulisho ndiko kwenye nguvu zako. Nihitimishe namna hii: usiruhusu unayopitia ikuelezee wewe ni nani. Hali hubadilika, lakini kusudi la Mungu hubaki. Linda utambulisho wako, kwa sababu ukijua wewe ni nani mbele za Mungu, hakuna mazingira yatakayoweza kukuondolea tumaini wala kukuzuia kufikia hatima yako. Kumbuka, ukipoteza fedha unaweza kuzitafuta tena. Ukipoteza nafasi unaweza kupewa nyingine. Lakini ukipoteza utambulisho wako ni vigumu kutimiza kusudi ambalo Mungu alikuumbia ulitimize. Linda utambulisho wako, kwa maana ndani yake ndimo hatima yako imefichwa. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe.